Tanzania mpaka Italy, kijana mwenye ndoto za kuwa Mohamed Hussein Tshabalala. Aaron Patrick Adiki ni kijana wa Tanzania mwenye umri wa miaka 16 na leo amewasili nchini akitokea Italia alipokwenda kufanya majaribio katika akademi ya Juventus. Kijana huyo alienda kwenye majaribio ya wiki moja na amemuasisi vizuri na kusema kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wanaahidiwa kufanya vizuri kwa siku za usoni, kwa sababu huyu kijana yupo katika akademi ya Juventus Tanzania, hivyo alimpeleka Juventus Italia kwenda kumwangalia zaidi, na watakuwa wanaendelea kumfuatilia kadri siku zinavyoenda kulingana na uwezo wake na umri wake umekuwa ukiwavutia sana, kwa sababu anacheza nafasi ya beki.
Yeah.
Ulichoenjoy zaidi ni nini?
Nimeenjoy sana kupanda ndege kwa sababu ni mara yangu ya kwanza unajua. Yeah, sikuwahi sana kupanda ndege, kwa hiyo nimeenjoy sana kupanda ndege. Yeah, nimeenda Ethiopia, nimeingia mji mpya wa Italy pale Turin, nimeingia AC Milan pale, kwa hiyo mambo yote yalikuwa vizuri, nimeenjoy sana. Yeah.
Na kubwa zaidi ambalo lilikwenda pale ni kwa ajili ya majaribio. Majaribio pia yalikwenda kwa namna gani?
Majaribio yalienda vizuri sana. Cha kwanza namshukuru Mungu ameweza kunisaidia, nimeweza kuwa na ujasiri mkubwa sana. Yeah, pia cha pili naweza kuwashukuru sana wazazi wangu kwa sababu wananisupport, wananipa moyo, wananiombea kwa Mwenyezi Mungu. Nami naamini nitaweza kufikia kile ambacho nachokitaka. Pia ninashukuru hata kwa Watanzania wenzangu wananisupport sana. Ninawashukuru sana kama Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya michezo kipaumbele kikubwa sana ya mpaka au Juventus wameweza kuja kuingia hapa Tanzania na ameweza kuweka akademia. Pia naendelea kumshukuru kwa hilo. Yeah.
Ni kwa namna gani umepata elimu mpya ukiwa pale Juventus?
Kwanza kule nakutana na makochi wapya ambao wamekuwa qualified na UEFA Champions League. Yeah, kwa wale coaches wanakuwa na new tactics, new skills ambazo haziwezi ukazipata sehemu nyingine yoyote ile. Yeah, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kule. Pia hata attitude yao ni nzuri sana. Yeah.
Na kuna lolote lile ambalo umejifunza na unahisi unayo wa kwenda kuwasambazia vijana wenzio ambao pia wana ndoto za kufika pale ambapo umefika?
Yeah, nitawaambia, yeah.
Utawaambia nini?
Cha kwanza never give up. Unajua watu wengi sana wana give up mapema sana, hasa sisi hapa wachezaji mpira, kwa wengine wapo mitaani wanacheza mpira vizuri, ila kwa sababu yani wana give up kwamba hamna mtu atakayeniona, mambo kama hayo. Yeah, hiyo haihitajiki. Yani ni mwendo wa kuwork hard, alafu yani unaonyesha kitu gani ambacho kipo ndani yako Mungu alichokubariki. Utatoboa tu. Yeah.
Aaron akitaka kuwa mchezaji mkubwa anataka kufika kwenye level gani?
World class player. World class player kwa Kiswahili sijajua, labda au niseme labda pro player. Yeah. Mchezaji mkubwa sana. Napenda sana kuchezea club zile kubwa kubwa za pale jijini Ulaya. Yeah. Pia hata Italia napenda sana kuchezea pale Juventus. Yeah. Moja pia ndoto zangu kubwa sana za kuchezea.
Aaron nani anamuinspire kuwa Aaron ambaye anajitafuta hivi sasa?
Let me say my parents wanani-inspire sana. Napenda sana, yeah. Okay, ni Trent Alexander-Arnold. Sidhani nahisi ma player wanamjua. Yeah, anani-inspire sana na ndio maana huyo namuiga kila siku. Yes.
Kwa Tanzania hapa hakuna.
Kwa Tanzania nani alikuwepo Zimbwe, ila kwa sababu siku hizi kidogo naangalia nani mechi za nje najifunza vingi zaidi. So Trent nahisi ndo mtu ambaye ananipendezea zaidi. Yeah.
Na ukipata nafasi pengine labda kuna timu hapa kutoka Tanzania inakuhitaji, timu ipi ambayo ungependa kwenda kucheza ambayo unaona hii pengine naweza kwenda pale na nikawasha moto?
Sasa kwa hapo ni timu yoyote, timu yoyote.
Ambayo itakuhitaji.
Yeah, timu yoyote kwa sababu ndo kwanza bado najitafuta, sina maamuzi yale, yeah. Timu yoyote ile.
Baada ya kurejea sasa Tanzania, kipi kinafuata?
Kinachofuata ni kusubiria wao kule wanasemaje. Yeah. Tasubiria labda kama ni mwezi au labda, yeah, ila haitozidi mwezi nahisi. Yeah, kwa hiyo nitasubiria, ila pia bado hapo hapo nitakuwa najichua pale pale Juventus.
Ya Masaki hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa namna ambavyo mlienda, mlikuwa ni kundi la watu wangapi, lakini pia unaona matumaini ya kurejea kule?
Kundi tulikuwa watu 15. Yeah, na matumaini ya kurejea kule ninayo makubwa sana. Yeah, na mimi nitarejea.
Kwenda kucheza Juventus ni swala la muda tu, Juventus ile yenyewe.
Yeah, ni swala la muda tu.
Sawa, tumalize zungumza na vijana ambao pia wana ndoto kubwa na wanatamani kufanya makubwa.
Wasikate tamaa cha kwanza. Wasikate tamaa kabisa.
Yaani kwenye mpira swala sio kwamba yani kisa una kipaji kwa hiyo unakuwa haufanyi tena nani hard working. Hiyo inakuwa siku hizi talent inaenda sana sana na hard working. Ukiwa unafanya sana kazi kwa bidii, unafanya sana training, yani unahudhuria sana, naamini huwezi ukaanguka.
Chochote cha kumwambia familia, baba na mama ambao wanakusupport?
Cha kwanza nawapenda sana wazazi wangu. Yeah, nawapenda sana nami nawaambia sitowaangusha. Yeah, waendelee kulijua hilo, sitowaangusha.
Oh, Aaron. Okay. So firstly, he was impressive on the field. He gave two really good performances in the games. He worked very hard in training. He played centre back, so it's really important for us if I can hear my defenders speaking all the time. He communicated really, really well. He played quite powerfully. He was very commanding. I was impressed and happy about him, yeah, for sure, for sure. And he showed good leadership as well. He's improving how much he speaks on the field. He used to be quiet on the field. I think he's just getting a bit more able to communicate, get his message across himself. Yeah, for sure. So, and as well, I mean, he was exemplary in behaviour. On a tour like this, it's really important that kids can kind of just stay in line, show people in the hotel everywhere, like around our environment, respect. And he was really, really good for it in all aspects. Off the pitch and on the pitch, he was really, really good for us, yeah. So happy, and Adian was happy about him as well, because Adian is the guy who really organised the whole thing. So kids like Aaron, it just helps our job really hugely if they cooperate, but also enjoy themselves is the key thing. It's a really good experience, and so it's hoping that all the boys enjoyed this really good experience. Yeah.